Mtu anatakiwa aseme ili awe huru. Mtu anatakiwa aseme ili awe huru.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Kanyaga unamkanyaga nani?
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Mwambie aje, aje. Asio Mondi ujue huyu. Huyu Alikiba ujue. Usichanganye. Aje hiyo. Wewe yani nyimbo ukisikiliza unajua kweli hapa kweli mtu kaimba.
Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko. Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, una
Lakini also Tanzania pia tumekuwa kuna mabifu mbalimbali, lakini hatukumwona Marioo akihusishwa na mabifu mbalimbali. Tunasema Marioo hatamani mabifu ama muziki wake ameamua kufanya peke yake.
Mimi nafikiri kwenye kile unachokiamini ndo kinaondoka na yeye. Kwa hiyo mimi sijaamini kwenye mabifu wala nini. Alafu sidhani kama mabifu ni swala la kuamini au kutengeneza. Yanakuja yote automatically. Unajua kuna muda hata kama ukiwa mpole vipi, yani kuna vitu vitakuuzi, tutagombana na mtu itakuwa bifu. Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi bado niko vizuri na kila mmoja. Yes.
Sawa. Bad Nation inazidi kuwa kubwa, tutegemee kuona Bad Nation na saini msanii mbalimbali, maana tumeona kuna National Spotlight by the way aliweza kuiposti, ni kama nili talent fulani hivi searching. Ile inakuja kwaje mzee wangu?
Ile pale haihusiani na Bad Nation. Bad Nation ni kitu chengine na ile ni kitu chengine. Ile ni kampeni ya kuja kusaidia vijana kwenye upande mwingine. Kutakuwa kuna watu wataona vijana kupitia ile platform na watasaidiwa. Lakini Bad Nation ni kampuni ambayo inanihusu mimi moja kwa moja. Hata nikiwa na msanii ni wa kwangu, ndo kama yale mambo. Tutafanya kazi kwa makubaliano na Mwenyezi Mungu anafikiri atatusimamia. Nafikiri iko hivyo.
Okay, sawa.
Yes.
Clear the air. Kumekuwa kuna beef ambalo pengine kuna tofauti ambayo Marioo mashabiki wamekuwa wakihusisha nayo kwamba tuliona Marioo kuna project alifanya na Harmonize, lakini still hatuoni mpaka hivi sasa imeishia wapi. Na sometimes watu wanaunganisha matukio kwamba why sasa hivi Marioo hayupo karibu na Harmonize, that's what high school hajaweza kuipost, lakini Afro East aliweza kuipost. Clear the air. Kuna tofauti yoyote kati yake na Harmonize?
Tofauti hakuna. Harmonize ni kaka yangu kama ilivyokuwa zamani, na tukutana tunaongea vitu viwili vitatu. Sidhani kama kuna tatizo lolote kati yetu. Sema tu kuna muda hata mimi nishakuwa na marafiki wengi, nishakuwa karibu na watu wengi, sasa hivi siko nao karibu kihivyo. Unajua kwenye kila hatua unazopita lazima kunakuwa kuna changamoto na faida zake na kila kitu. Kwa hiyo yeye ni namheshimu kwa sababu nimemkuta kwenye game na ni anafanya muziki mzuri, mimi napenda muziki mzuri. Kwa hiyo hivyo tu.
Hebu niambie, kuwa karibu na Alikiba, Diamond na Harmonize, tunafahamu hao watu ukiwa nao karibu bwana, sometimes watu wanakudefine kwamba leo Marioo yuko na Diamond atakuwa team Diamond, leo Marioo yuko na nani na nani. Hii kwako haikuletea changamoto tu mashabiki sometimes kuanza kukukuma labda mashabiki wa upande huu?
Nyinyi si mnaheshimu mimi ninachokifanya kama nyinyi waandishi wa habari. Kwa nini hamjaenda siku moja kumuuliza labda Diamond, Alikiba au Harmonize kuhusu Marioo, bana Marioo hivi na hivi? Sijawahi kuona hilo swali. Lakini kila siku nauliza kuhusu mambo yao na nini na nini. Mimi nafikiri niache tu kuongea kuhusu mambo yao.
Bad boy, bad boy, bad boy, yo, bad boy, yeah.
Woza shishi baby. Yeah, unajua sitaki kuongelea kuhusu mambo tena kila siku Alikiba, kila siku Diamond, sio Harmonize, sio nani nani. Wote ni mabrother na heshima, wanafanya vitu vizuri, lakini mi sidhani kama mimi msemaji wao. Maana kila kitu ni wao, kila kitu ni wao. Mimi sitaki kuzungumzia kuhusu wao. Wao naheshimu, nawapenda na napenda wanachokifanya na naheshimu wanachokifanya na ni kaka zangu, kila siku niko nao. Lakini sitarajii tena kuona kila siku naulizwa maswali bwana, yeye unajua hizo nazo zinakuwa zinachosha sometimes.
Sawa. Ulipromise album bwana, zilikuwa zinafuatana nakumbuka, baadaye wao katuambia bwana kuna album and then umeturusha we, tumeruka kama mbawa.
Sasa wanakuja unakuja. Hao ndo maswali natakiwa niulize. So, albamu yangu nilifaa niitoe, lakini mambo yaliingiliana kidogo na nini na nini, lakini naamini kwamba bado nimeendelea kuwatendea haki mashabiki zangu. Nimetoa ngoma ambayo imekuwa kubwa na wanaenjoy muziki mzuri, lakini nawaahidi kwamba albamu yangu itakuja kuwa moja kati ya albamu bora sana, kwa sababu nimepata muda mzuri wa kujipanga na kuitengeneza, na mpaka sasa hivi imefika kwenye hatua nzuri zaidi. So nikiwatangazia round hii kwamba nitatoa albamu siku fulani, ndio itakuwa lazima itoke kwa siku hiyo. Nitakuwa nimeshajipanga vizuri na kila kitu kipo kwenye mstari. So Mimi nafurahi kuona kila siku nasapotiwa na napokelewa, na naamini kwamba albamu yangu nikitoa itapokelewa kwa nguvu sana. Yes.
Kwenye game hivi sasa album imekuwa kama ni mtindo mpya, of course inawezekana album zikawa zinalipa kweli kweli, and that's why tumeona Marioo hata miaka 5 hajatoboa kwenye game, anafanya wonders. Pengine hizi album ambazo zimetoka mwaka huu tumeona album zikifanya poa, of course Definition of Love, King Alikiba, High School, Harmonize, akina Ben Pol EP zao zimefanya wonders. Tutegemee wewe kuja kupika hizi record ambazo pengine watu wameweza kuziweka Marioo, and of course maana kwenye mapiano watu bwana wanakuambia kama ndo mtu anasema mapiano bongo, basi Marioo tu alituamsha na Mama Amina.
Sasa kuhusu hilo sijui watu wanaipokeaje nikitoa, lakini mimi binafsi naona nimefanya kitu noma sana yani. Yaani albamu yangu ni kali. Unajua kwa nini sijaitoa album? Sababu ya kwanza, kuna baadhi ya nyimbo walikuwa wanazipenda watu wengine kuliko mimi. Lakini nyimbo ambazo sasa hivi zipo zote watu wengine wanazipenda na mimi nazipenda. Kwa hiyo naamini itakuwa noma sana. Itakuwa noma sana. Hata mimi mwenyewe I'm so excited yani kuona albamu yangu watu wanaipokea vipi. Yes.
Hivi mziki wa mapiano ni mwepesi kweli kweli, ila beat ndo gumu kulitengeneza, yani kwa producer.
Mgumu sana.
Sio mwepesi.
Mgumu sana. Una idea zake. That's why unakuta nyimbo ambazo zinaishi ni moja moja sana. Yaani noma, yani lazima, yani amapiano sound lazima, yani inataka idea, melody na beat. Anything atani yani ndio hit zinatoka. Sio tu nyimbo unaweza kaimba imba au sio tu kwa sababu ni amapiano basi ukaimba chochote. Hivyo, yeah.
Marioo amekuwa umetoa hit song na Marioo akiwa anatoa ngoma zake waga atumie nguvu kupromote, kumwaga pesa nyingi, labda kwa kutuambia kwamba bwana ngoma nitakayotoa safari hii inaweza kaja kuwa ni national anthem ya mwaka huu, lakini tunaona tu zina hit ngoma zao kind of course. Kwa nini Marioo hanaga ule muda wa kupromote ngoma zake na kuambia tu kwamba anakuja kutoa hit song nyingine?
Ndo kama nilivyokuambia hapa, siwezi kusemea kwa sababu yangu kwamba itakuja kufunika zote au nini nini. Kwa sababu mimi unaamini kwamba nina mipango yangu, lakini Mungu pia naye ana mipango yake. Na mashabiki nao ni binadamu kama mimi. Unaweza katoa kitu asikipende na nini na nini. Kwa hiyo sasa hata nikitoa ngoma yangu nasikilizia. Sasa mimi nikawa nimeamini kwamba hii ngoma ni noma na nitahit, kwa sababu tayari nishatengeneza hits. Sio tatu, sio nne, sio tano. Kwa hiyo na ile ambapo kuna ngoma nikisikia najua kabisa, mbona hii naisikia kama nilivyosikiaga ngoma yangu fulani ambayo imehit. Lakini mimi nitaaminia ngoma yangu, lakini nakausha. Naachia mashabiki ndio watamaliza kila kitu. Kwa hiyo nafurahi kuona kila siku ananipokea na ngoma zinahit sana.
Sawa, Omari, swali la mwisho kwako, and of course clear the air. Upo katika mahusiano ama haupo katika mahusiano? Maana mzee tumeona mtu kama yeye bwana Marioo toto badi badi macheni au mabadi badi yameandikwa, of course ni expensive kweli kweli. Vipi mzee wangu, tupo katika mahusiano?
Sasa hivi bado hapana.
Marioo kweli, maana mna watoto wanakuja DM kutaka labda upako wako.
Bado. Hujaelewa. Unajua kuna mahusiano na vitu ambavyo unazungumzia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi kwenye mahusiano bado sipo. Lakini sio kwamba eti maisha mengine yaendelee, maisha mengine yanaendelea kama kawaida.
Hii cheni yako shilingi ngapi? Swali la mwisho lisako kukuli baada ya kuona badi. Shilingi ngapi? Tumeichonga afu inang'aa kweli kweli. Shilingi ngapi Marioo?
Hela nyingi tu, hela nzuri tu. Lakini sitaki kusema nimenunua shilingi ngapi, lakini hela nzuri sana.
Inatisha.
Yeah.
Okay.
Unaweza tu kubadilisha maisha yako bro.
Kinipa nabadilisha maisha.
Yeah, nashukuru sana mzee.
Ah, bwana badi, shukrani sana.
Mtu anatakiwa aseme ili awe huru. Mtu anatakiwa aseme ili awe huru.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Kanyaga unamkanyaga nani?
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Mwambie aje, aje. Asio Mondi ujue huyo. Huyo Alikiba ujue. Usichanganye. Aje hiyo. Kwa hiyo yani nyimbo ukisikiliza unajua kweli hapa kweli mtu kaimba.
Tembo anajiita mimi tembo, kweli unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko. Tembo anajiita mimi tembo, kweli unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.